Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni chama kilichoaminiwa na wananchi wengi sana. Lakini kuna mambo matatu Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeanza kuyakosea, na mambo haya huenda yanaweza kapunguza trust ya wananchi kwa chama chao, na inaweza ikapelekea chama hiki kisifanye vizuri au kusifikie yale malengo ya chama ambayo kimejiwekea kama chama cha siasa. Nataka nizungumze mambo haya kwa haraka haraka. Jambo la kwanza ni kupokea mamluki. Unajua kwenye siasa ni kweli mtaji wa siasa ni watu, lakini lazima pia utazame ni watu gani ambao unawapokea ndani kwako. Watu ambao wako clean ni watu wazuri kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini kwa sasa imekuwa ikipokea tu watu wowote ambao wamekuwa wakideclare kwa wao wana interest na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, au wameona mambo fulani ndani ya CCM hawayataki mambo haya, basi wanayaona Chadema. Lakini ukitazama background za hawa watu unagundua kabisa ni watu ambao wamekuwa na makando kando mengi, ni watu ambao wamekuwa wakifanya vitendo ambavyo Chama cha Demokrasia na Maendeleo kilikuwa kikivipinga hivyo vitu kwa muda mrefu, lakini unakuta hawa watu sasa wana move from there kuja Chadema. Sasa inaonekana Chadema ni pango la wezi, ni pango la wanyang'anyi na vitu kama hivi, kitu ambacho hakiipi sura nzuri Chadema. Leo Chadema watashindwa kusimama na kukemea rushwa kwa sababu kuna baadhi ya watu walituhumiwa na rushwa leo wako Chadema. Kuna vitu vingi. Sasa hao mamluki wanakuja kuiharibia Chadema msimamo wake kama chama mbele ya watu ambao ndio wapiga kura wenyewe. Lakini kitu kingine ambacho nakiona ni kujitoa sasa kwenye ajenda na kujikita kwenye matukio. Siasa kama hizi hazidumu kwa sababu matukio yanakuja kila siku na matukio yanaondoka. Matukio ni kama stories, ni kama habari. Habari inakuwa kubwa, breaking news inakuwa breaking news, lakini baada ya masaa mawili sio habari tena. Kwa hiyo Chadema kimeanza kujitoa kwenye agendas, kimeanza kujikita kwenye matukio. Sio jambo jema kwa chama cha siasa. Chadema inatakiwa kijikite kwenye ajenda zake za kupinga yale mabaya yanayofanywa na serikali, kukosoa, ndiyo agendas, lakini kuanza kusema hivi wala vile wala vile naona sio sawa, na hii inaweza ikapelekea Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pia kupoteza mvuto mbele ya watu. Lakini kitu kingine ambacho Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wanasahau ni issue nzima ya katiba. Katiba kama tuaminivyo wengi kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mwaka 2015 kilishinda uchaguzi, lakini hakikuweza kupata ile sifa ya kuchukua nchi. Kwa sababu gani? Kwa sababu chama tawala kilitumia dola, kilitumia katiba na katiba ile ilikuwa ikiwalinda. Sasa kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuendelea kuwaacha au kutoipigania ile katiba ikawepo, kinaweza ikasababisha 2020 tukarudi kwenye uchaguzi tukiwa na katiba ile ile ambayo obviously itafavor upande fulani. Sasa ikifavor upande fulani, sio ajenda ya chama cha siasa. Kwa hiyo naamini kabisa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinatakiwa kiyafikiri haya mambo matatu kwa umakini sana. Kuwapokea kila mtu anayekuja ndani ya Chadema sio sawa. Kujitoa kwenye agendas sio sawa. Na ishu kubwa saizi iwe ishu ya katiba. Naamini katiba ikikaa vizuri kila kitu kitakaa vizuri. Lakini kama tutakuendelea kuwa na katiba hii hii ambayo imetajwa kuwa ina mapungufu, basi Chadema haitofika pale ambako yenyewe inapanga kufika.
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher.